Unasikiliza makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC inayoangazia masuala ya utawala bora nchini Tanzania. Tunayagusa maisha halisi kwa mifano ya mafanikio na changamoto pia. Mimi ni Faraja John. Ni utamaduni wetu msikilizaji kujikumbusha yaliyojiri wiki iliyopita, na Michael Baruti yuko hapa tayari kutukumbusha.
Asante sana Faraja John. Wiki iliyopita katika makala yetu ya Haba na Haba tuliangalia mfumo mzima wa kutoa malalamiko katika sekta ya afya nchini Tanzania. Na hapa tuna ujumbe kutoka kwa Kilusekelo Balton Bukuku wa Mbozi, Mbeya. Anasema hata ukitoa maoni ndio kwanza wanakuwa na umechelewa. Pili, sanduku lenyewe kuja kufunguliwa mpaka baada ya miezi 6, huku masanduku mengine yakitelekezwa na kuliwa na mchwa. Maboresho yanahitajika zaidi. Ambokile Charles toka Arusha, yeye anasema maoni yanayotolewa hayafanyiwi kazi hata kidogo, labda pawepo na mtu binafsi wa kuyakusanya. Robert Mwenda, kijana mzalendo wa Songea nchini Tanzania, yeye anasema mfumo huu ni wa kizamani mno, maoni hayafanyiwi kazi, nadhani mikutano ya pamoja ndio suluhu pekee.
Wiki hii katika Haba na Haba tunaangazia mfuko wa afya ya jamii au tiba kwa kadi.
Lakini toka watu walichangia hatukuona zile kadi zinarudi. Huu mfuko wa jamii wa bima ya afya una maana gani sasa?
Lakini nini kauli ya mfuko wa taifa wa bima ya afya uliopewa madaraka ya kusimamia mfuko wa afya ya jamii?
Unapolipa fedha zako za mchango wa mfuko wa afya ya jamii au tiba kwa kadi, ni lazima upewe stakabadhi.
Yote haya ni katika Haba na Haba hii leo, na unaweza kushiriki nasi msikilizaji katika makala hii kwa kutuambia chochote unachofahamu kuhusu mfuko wa afya ya jamii yani CHF na ufanisi wake katika utoaji wa huduma ya afya. Nambari yetu ya simu ni 0785 236 938, au unaweza kutembelea ule ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Haba na Haba. Akaunti yetu ya Twitter ni BBC_Haba na Haba. Msikilizaji, kabla ya kuingia kwa undani juu ya mfuko wa afya ya jamii au tiba kwa kadi, Rehani Athmani ambaye ni mkurugenzi wa mfuko wa taifa wa bima ya afya nchini Tanzania anatupa maana ya mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF na namna mfuko huo unavyotofautiana na mfuko wa afya ya jamii yani CHF.
Madhumuni makubwa ya mfuko huu wa NHIF, National Health Insurance Fund, ni kuwawezesha wananchi au wale wanachama wake kupata huduma za uhakika za matibabu wao na familia yao pindi wanapougua, na ni utaratibu ambao uchangiaji wake ni kabla ya mtu hajaugua, na utaratibu uchangiaji wake unakuwa ni wa kisheria, yaani mtu kulingana na kazi alionayo anawajibika moja kwa moja kuchangia na mwajiri wake anamchangia. Lakini madhumuni mengine ya pili ya mfuko kama huu, hasa kwa nchi zetu za Kiafrika ambapo bado sekta ya afya iko nyuma, bajeti nyingi za afya kwa kiasi kikubwa ni tegemezi, mfuko huu unatakiwa kwa kiasi kikubwa uchangie pia maendeleo ya sekta ya afya katika nyanja mbalimbali, hasa uboreshaji wa miundombinu. Kwa hiyo huu ndio mfuko wa taifa wa bima ya afya au National Health Insurance Fund NHIF. Unapoangalia sasa yale madhumuni au malengo yake makubwa, kwa nini serikali iliamua kuanzisha mfuko wa afya ya jamii, na wenyewe ni utaratibu wa uchangiaji wa huduma za matibabu, lakini uchangiaji wake ni wa hiari, lakini tunasema ni hiari ya uwajibikaji kwa sababu sera ya afya sasa inataka wananchi washiriki kuchangia afya zao kama jukumu lao la msingi, na mfuko huu unalenga zaidi watu walioko kwenye sekta isiyokuwa rasmi, na viwango vya uchangiaji vinaamuliwa na jamii katika eneo husika.
Rehani Athmani ambaye ni mkurugenzi wa mfuko wa taifa wa bima ya afya nchini Tanzania. Utamsikia baadaye msikilizaji katika makala hii, lakini kwanza Claudia Mayanka anatupitisha katika historia ya mfuko huo wa afya ya jamii au tiba kwa kadi katika baadhi ya maeneo ya mijini.
Msikilizaji, historia inaonyesha kuwa chimbuko la mfuko wa afya ya jamii ni kupungua kwa rasilimali na vyanzo vya mapato vya kuhudumia sekta ya afya, hivyo kusababisha kudorora kwa huduma hiyo kwa wananchi. Ni kwa sababu hii Tanzania ikaridhia kuwa na mfuko wa afya ya jamii ulioanzishwa kisheria kupitia sheria namba 1 ya mwaka 2001 ili kutoa huduma za matibabu kwa jamii iliyopo katika sekta isiyo rasmi. Katika utafiti uliofanywa mwaka 1995 ulionyesha kuwa gharama za matibabu kwa kaya zilikuwa shilingi 17,000 kwa mwaka, wakati uwezo wa kaya kulipia matibabu hayo ilikuwa ni shilingi 5,000. Na wakati huo huo serikali ilikuwa inagharamia huduma za matibabu kwa kaya kwa kiasi cha shilingi 7,000.
Kihistoria, mfuko wa afya ya jamii CHF tunaozungumzia ulianza kwa majaribio wilayani Igunga mwaka 1996 na baadaye kusambaa katika maeneo mengine. Mpango huu ulibuniwa kwa lengo la kuwasaidia wananchi walio katika sekta zisizo rasmi vijijini na mijini kutibiwa hata kama hawana fedha, ili mradi walichangia mfuko wa afya ya jamii au tiba kwa kadi, na kuepuka kuchangia malipo ya papo kwa papo ambayo huwa yanaambatana na adha ya kutafuta fedha za kuchangia baada ya kuugua.
Asante Claudia. Naam, msikilizaji, ni kwa kigezo hicho Haba na Haba ikaelekea huko mkoani Shinyanga ili kuona ufanisi wa tiba kwa kadi. Mwandishi wetu huko ni Faustini Kasala.
Nimetembelea katika kijiji cha Mwawaza, eneo la manispaa ya Shinyanga, katika zahanati ya kata ya Mwawaza. Ni majira ya saa 4 asubuhi, wagonjwa wamefurika wakingoja huduma.
Anakuja mganga, anakuja.
Nipo hapa kwa lengo la kuangalia ufanisi wa mfumo wa tiba kwa kadi, kwa kifupi TIKA. Kuna kijana hapa, unaitwa nani?
Isarukelesha.
Pole, unaumwa nini?
Anajisikia tu mwili mzima unauma.
Una ufahamu utaratibu wa tiba kwa kadi?
Hiyo naikumbuka, lakini bado sijaifanyia kazi.
Lakini kwa nini huna?
Ni kama upuuzi.
Ni kama kupuzia. Haya maisha unayozungumziaje ya kulipa kila unapougua, unakuja na pesa unalipa?
Mpango mzuri ndo huo wa kulipia kadi, unajikuta saa ingine hauna hela.
Naam, pole.
Haya, nashukuru.
Upande wangu wa kulia hapa kuna mgonjwa mwingine, yeye ni mwanachama katika mfumo huu wa tiba kwa kadi.
Mi jina langu naitwa Scholastica Stanislaus.
Kuna tofauti gani wewe mama unayoiona kati ya mtu ambaye ana kadi hii kama ulivyo wewe na yule ambaye hajajiunga katika mfumo huu?
Sijaiona kabisa. Heri ningekuwa na hela yangu keshi kabisa nakuja hapa kuliko kuniambia wewe hatukupi dawa, uumwi na ambapo unaumwa utajielewaje?
Ni wote wanapata majibu ya aina hii?
Sijui, mimi siji mara kwa mara hapa.
Msikilizaji, kutokana na maelezo ya mama Scholastica, nilibisha hodi ofisi ya mganga mfawizi msaidizi wa zahanati ya Mwawaza, Stanislaus Joakim.
Kila kaya inatakiwa ilipe shilingi 5,000. Tutawaorozesha watu 6 ambao wale wanafamilia 6 watakuwa wanakuja kutibiwa hapa kwa mwaka mzima. Tunavyokusanya yale mapato tunayoyapata hapa, yale yanatumika kwa ajili ya kuendeleza huduma za kituoni.
Changamoto ambazo zimejitokeza ni pamoja na ukosefu wa dawa.
Katika huu mfumo wa changa ni kuchangie, kiasi ambacho kinatolewa na wateja wetu ambao ni wagonjwa ni kidogo sana kuweza kununulia dawa. Mgonjwa anapokuja ambaye hayupo kwenye bima ni shilingi 1,000. Kipimo cha malaria ambacho ni kipya sasa cha kisasa MRDT ni shilingi 1,200. Kopo la kwinini linauzwa shilingi 90,000. Wateja wetu karibu wengi, kama mwenyewe unavyoona ndugu mtangazaji, ni watoto chini ya miaka 5 ambao wako kwenye msamaha, na wengine ni wazee ambao nao wapo kwenye msamaha, na wengine wanaoishi na magonjwa ya ukimwi nao wapo kwenye msamaha, na wengine ni wamama wajawazito ambao wapo kwenye msamaha. Kumbe kwenye hii michango tunayokusanya kwa siku nzima tunaweza tukakusanya shilingi 3,000 tu. Sasa ukipiga hesabu ya mwezi ni kitu kama 90,000 ambayo unapata kopo moja tu la kwinini.
Hayo yote wateja wenu hawayafahamu. Unafikiri suluhisho la changamoto hii ni nini?
Viongozi waweze kuwaelezea wananchi wao kupitia kwenye mikutano yao mbalimbali wanayokutana, umuhimu tu wenyewe tu wa kuchangia hizi huduma, kwa sababu wengine wanaamini kwamba nikatoe leo 5,000 naweza nisiumwe mwaka mzima. Na watu wa MSD kidogo watusaidie kutuletea dawa kwa wakati.
Ni taarifa ya Faustini Kasala kutoka Shinyanga. Unasikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Faraja John. Hoja kuu leo ni mfuko wa afya ya jamii au tiba kwa kadi, ufanisi wake na changamoto zake katika utoaji wa huduma za afya nchini Tanzania. Unaweza kushiriki nasi msikilizaji, ukituambia, je, unauonaje mfuko wa afya ya jamii au tiba kwa kadi? Nambari yetu ya simu ni 0785236938, au unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Haba na Haba, na tufuate pia katika akaunti yetu ya Twitter ambayo ni BBC_Haba na Haba. Naam, pamoja na changamoto hizo zinazotajwa, lakini Bwana Rehana Athmani, mkurugenzi wa mfuko wa taifa wa bima afya nchini Tanzania, anasema mfuko huo wa afya jamii bado umekuwa na mafanikio katika baadhi ya maeneo.
Kwa kweli katika mfuko wa afya ya jamii sasa hivi tunakwenda vizuri. Halmashauri karibu 130 sasa hivi zinatekeleza utaratibu huu na tunakaya karibu 660,000, karibu watu milioni 4 wananufaika na hizi huduma, na ukiunganisha pamoja na mfuko wa taifa wa bima ya afya tunahudumia karibu Watanzania asilimia 16.6, na sisi lengo letu tutakapofika mwakani tuweze kufikia asilimia 30 ya Watanzania wote, na Tunaona kwa kasi ambayo serikali sasa inafanya katika kuhakikisha kila vyombo mbalimbali vya usimamizi, wakuu wa wilaya, waganga wakuu na mamlaka zote zinazohusika, tunaona kabisa sasa kwamba ari imeongezeka, kasi imeongezeka, na pia idadi kubwa ya wananchi sasa tunaona inaanza kujiunga. Kikubwa tu ambacho tunachoweza tukakisema ni kwamba zile fedha zinazokusanywa kule katika ngazi ya halmashauri ziweze kutumika kununulia dawa kama kipaumbele, zisitumike kwa matumizi mengine, kwa sababu mwananchi anapochangia huduma za mfuko huu anatazamia akienda kwenye kituo cha matibabu apate huduma hasa dawa.
Lakini je, mfuko huu wa afya ya jamii unafanyaje kazi? Ni swali nililomuuliza Bwana Rehani Athman.
Mfuko wa afya ya jamii na wenyewe ni utaratibu wa uchangiaji wa huduma za matibabu, lakini uchangiaji wake ni wa hiari, lakini tunasema ni hiari ya uwajibikaji kwa sababu sera ya afya sasa inataka wananchi washiriki kuchangia afya zao kama jukumu lao la msingi, na mfuko huu unalenga zaidi watu walioko kwenye sekta isiyokuwa rasmi, na kwa sababu watu hawa kama wavuvi, wakwezi, wakulima, vipato vyao ni vya msimu. Kwa hiyo hata uchangiaji wake kwenye mfuko kama huu unakuwa ni wa msimu, na viwango vya uchangiaji vinaamuliwa na jamii katika eneo husika. Na mara nyingi mfuko huu wa CHF hapa kwetu Tanzania, viwango vya uchangiaji vinakuwa ni kati ya shilingi 5,000 mpaka shilingi 20,000 kwa kaya. Na kaya tunaosema hapa ni baba, mama na watoto chini ya miaka 18. Kwa hiyo kaya hiyo inapolipa kile kiwango kilichokubaliwa katika eneo lao, labda tuseme 10,000, serikali na yenyewe inajaziliza kiasi kama hicho hicho cha 10,000, na hizo fedha zinapelekwa kule kwenye ile eneo husika, na hapa tuna maana ya halmashauri, zinakusanywa zile fedha zote na zinawezesha sasa ile kaya kupata huduma za matibabu kwa mwaka mzima, na matibabu yanayotolewa yanakuwa ni yale ambayo yako katika lile eneo ambalo wao wamechangia. Kule katika ngazi ya halmashauri, kanuni za mfuko wa afya ya jamii pamoja na sheria yenyewe ya mfuko wa afya ya jamii imetoa madaraka kwa bodi kuweza kuchagua wakusanyaji wa zile fedha. Katika maeneo mengi sasa ambapo utaratibu huu unafanya kazi, fedha hizi zimekuwa zikikusanywa katika vituo vya matibabu, na wakati mwingine ilionekana kumchagua mkusanyaji kunaweza kukawa na changamoto zake, lakini ni swala ambalo tunaliangalia, tuweze kuja na utaratibu ambao sasa utawezesha, sio lazima mtu aende akalipie kwenye kituo cha matibabu, kwa sababu sio watu wengi wanaoenda hospitali kama hawaugui. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo tunaliangalia, lakini kikubwa ni kwamba wakusanyaji wapo, na kwenye vituo vya matibabu kuna stakabadhi na yapo madaftari ambayo tumeyagawa nchi nzima. Mwananchi au ile kaya inayohusika inaenda kwenye kituo ambacho wao wanatibiwa, wanaenda wanalipa ile 5,000 au 10,000 kulingana na makubaliano ambayo tumeyasema, na wanapewa risiti na baadaye wanapewa kadi ya matibabu ambayo inakuwa na picha za ile kaya husika.
Nikupe nafasi ya kusikiliza sauti za wananchi wa Mwanza, wilaya ya Ilemela, ambao wanakiri kwamba miongozo iliyotolewa na halmashauri iliwaelekeza kuchangia, lakini mambo ni tofauti na walivyotegemea au walivyoelekezwa.
Hapa ni kijiji cha Kilimo, kata ya Igoma, jijini Mwanza. Wananchi wa hapa wanakiri kulikubali wazo la kuchangia mfuko wa afya ya jamii takribani miaka kati ya 3 na 4 iliyopita, lakini walichoambulia ni ahadi tu. Bruno Lucas ni miongoni mwa wananchi waliochangia mfuko huu.
Mfuko wa afya ya jamii au kivuli cha jamii, tuliambiwa miaka hiyo, mwenyekiti akaja akapita kila nyumba, ikabidi nitoe 10,000 toka mwaka 2011 hadi leo hii. Mimi pesa yangu ilipeleka katani, nilipigwa picha, wakatuambia kwamba vitambulisho vitakuja baadaye, lakini hiyo baadaye ndio imefika hadi miaka.
Na labda ulirudi ili kwenda kudai haki yako kwa yule ambaye ulimpa hiyo pesa yako?
Tumeenda tukawa tunaambiwa kwamba huyu mtu alishahama. Basi ipo siku kama tutakuwa tumekufa, watoto watakuja warithi hivyo vitambulisho.
Ziara yangu hapa inanikutanisha na mwenyekiti wa kijiji hiki cha Kilimo, Bwana Kulwa Yange.
Imekuwa ni changamoto kubwa, na mpaka sasa hivi watu wanasubiri tu kwamba waone hizo kadi. Wakisha kuwa wameona hizo kadi, hata hizo pesa zitatoka kiurahisi zaidi.
Nimepata maelezo kutoka kwa wananchi wako kwamba wanapokuwa wanatoa hiyo pesa wanapewa namba ili wapate matibabu.
Wamekuwa wakipewa hizo namba, lakini baada ya kuwa kwamba watakuwa wamepata zile kadi, ndizo zile namba ziweze kufanya kazi.
Na hilo swala umelifikisha katika uongozi husika?
Sasa majibu yanavyokuja yanasema kwamba kadi tutazileta, lakini inavyoonekana changamoto kubwa kule na kwenyewe wanahitaji pesa ili watoe kadi.
Nimezungumza pia na Bi Zubeda Juma ambaye ni mke wa mwenyekiti Bwana Yange. Anasema baada ya kuona mfuko wa afya ya jamii una matundu, yeye na wenzake wakaibuka na mpango mbadala.
Tukajikusanya kina mama 10, Kila wiki sisi tunachangia 500 500, mwenzetu akipata shida kama ameuguliwa tunamsaidia ile hela anaenda kutibiwa. Kwa kweli kwa mfuko wa afya ya jamii sijauonea faida yake zaidi ya matatizo.
Na wakati mnaambiwa kujiunga katika huu mfuko, labda ni faida gani ambazo mliambiwa mtazipata mtakapokuwa mnaenda hospitali kutibiwa?
Faida tulikuwa tunazipata kwamba ukifika na hicho kikadi utakuwa ni mhudumiwa wa kwanza, kwa sababu utakuwa ni mwanachama wa pale. Pili, tukaambiwa utapewa vikadi, vikadi hatukuviona.
Na umewahi labda kutoa malalamiko yako kwa sehemu husika?
Malalamiko tujatoa, ila tulimwambia mwenyekiti wa mtaa.
Bila shaka mwenyekiti ni mume wako mwenyewe, labda
Toka alituhamasisha kipindi kile kwenye mkutano wa tujenge kwenye mfuko wa jamii, hajatuitisha tena wala sijasikia kahamasisha.
Katika hospitali ya Igoma nakutana na kaimu mganga mfawidhi Daktari Gloria Minja. Kutoka kwake nataka kujua ikiwa kituo hiki kimewahi kutoa huduma kwa wateja waliochangia mfuko wa afya jamii.
Ndiyo, kituo chetu kilikuwa kihusike na hiyo huduma ya kuchangia mfuko wa afya ya jamii, lakini mpaka sasa hivi hatuna mwanachama hata mmoja.
Unafikiri ni kwa nini hakuna wagonjwa wa hiyo?
Labda ya utaratibu walikuwa wamepangiwa kwamba ilitakiwa waende katani ndio wapewe vitambulisho hivyo vya kuja kutibiwa hapa. Kwa hiyo kama watakuwa hawana vitambulisho, manake moja kwa moja hawawezi kuja huku kutibiwa katika kituo chetu cha kutolea huduma.
Kutoka katika hospitali ya Igoma haikunigharimu muda mrefu kufika katika ofisi ya kata ambako nakutana na afisa afya wa kata hii Bwana Metusela Thomas. Kwanza nimemuuliza kama ofisi yake ni mahali sahihi kuhoji juu ya jambo hili.
Sehemu sahihi ya kwanza ni hapa, lakini napenda kukushauri ni kwamba ni vizuri ukienda kwa mkuu wa idara, kwa sababu yeye ndo na neno la mwisho. Kwa kweli, kwa kupata dokumenti ya hapa sasa hivi siwezi kukwambia kwamba ipo, kwa sababu katika makabidhiano tumeshapita watu wengi sana.
Lakini unaufahamu vipi mfuko wa afya ya jamii?
Na ufahamu kwa sababu ya mawasiliano ya karibu tangu tulipoanza mahojiano, nilipofanya mawasiliano na watu wangu walionitangulia, walivyonieleza na jinsi kwamba ilivyofanyika, kwamba walikuwa wanakusanya hizo 10,000 pamoja na semina mbalimbali zimefanyika.
Naye mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Dr. Valentino Bangi anaahidi kufuatilia kwa karibu licha ya kuonyesha mshangao kutokana na taarifa hii.
Ndio maana nasema mimi hapa naona kama kizungumkuti, miaka 4 kadi haijatoka, haiwezekani, utaratibu huo haupo. Cha kushangaza kama wakupokea hata stakabadhi, mtu akawaandika tu kwenye kadi ambalo amelitengeneza yeye, inakuwa ngumu kuamini.
Wanapokuwa wanatoa zile pesa, ilikuwa inatakiwa kadi zikae muda gani ili waweze kupewa zile kadi zao na kupata matibabu?
Kama zinahitaji labda muda kuziandaa, inabidi uwape kitambulisho ambacho kitawafanya hawa watu waeleweke kwamba ni watu waliochangia. Vinginevyo utawatambua vipi? Huo mpira mimi sirushi na udaka, nachukua hatua za kufuatilia.
Wewe umeshaziona kadi za mfuko wa jamii?
Sehemu zingine nilishaona, niko kaa Kasulu kwa mfano nilishawahi kuona, na kule ulikoanzishwa Igunga, kwa sababu hata mimi nilishawahi kwenda kujifunza kule namna wenzetu wanavyoendesha mfuko. Wakati nilipokuwa mganga mkuu wa wilaya ya Kasulu, nimeshawahi kuziona hizo kadi.
Ni taarifa ya Penina Kajura inayonirejesha tena kwa Bwana Rehana Athman, mkurugenzi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya nchini Tanzania, ili kupata mwongozo wake juu ya hiki kinachotajwa kama kizungumkuti cha mfuko wa afya jamii huko Mwanza.
Mimi nachoweza tu kusema, kwanza, kwenye taratibu za kawaida tuwaombe wananchi wanachama wa mfuko wa afya ya jamii kwamba unapolipa fedha zako za mchango wa mfuko wa afya ya jamii au tiba kwa kadi, ni lazima upewe stakabadhi, na iwe stakabadhi halali ya mfuko huo kama ambavyo zimekuwa zikitolewa kwenye maeneo mengine. Ile stakabadhi ndio itakaonyesha kwamba umelipia huduma hiyo na utakuwa sasa na haki. Sisi tutafuatilia tuweze kujua kitu gani kimetokea kutoka kwenye mamlaka hizo za wasimamizi, labda na kuendelea kutoa elimu zaidi kwa wananchi kwamba wanapolipia huduma hasa za mfuko wa afya ya jamii ni lazima, ni muhimu wapewe risiti. Hilo ndo naloweza kulisema kwa sasa.
Unaweza kawa ni udhaifu wa wananchi kwamba hawakudai risiti, lakini utaratibu kama ukienda vizuri, kadi zinapaswa kutoka wapi na zimfikie mwanachama kwa muda gani?
Wala hazina muda mrefu wa kusubiri. Unaenda unalipa fedha yako, unapewa stakabadhi, kadi zipo. Unachotakiwa wewe kufanya pale baada ya kulipia ile fedha ambayo inaotakiwa, hakikisha kwamba umepewa risiti, lakini pia upeleke picha ya kwako na picha ya watu wa familia yako, ili kusudi uweze kurudi nyumbani na kadi, na kadi hiyo sasa iweze kutumika wakati unapoenda kwenye kituo cha matibabu ili uweze kuhudumiwa kwa urahisi zaidi.
Sasa kwa mazingira kama haya ambayo kadi hazipo, Nani anawajibika?
Mfuko huu ni wa afya ya jamii. Jamii yenyewe ndio inashiriki katika kupanga, kuamua na kusimamia huduma, na tumesema kuna kamati ya afya ya kata ambayo moja kati ya jukumu lake ni pamoja na kuangalia wakusanyaji ni akina nani. Kuna bodi ya huduma za afya za halmashauri ambayo ina uwakilishi tu mzuri wa wananchi, tena umezingatia mpaka jinsia, jenda. Kwa hiyo hizi ndio mamlaka ambazo kama kweli zilichagua hao wakusanyaji na zinawafahamu, hizi ndizo ambazo zinazopaswa kuchukua hatua za awali kabisa za kuona ni nini. Lakini kama swala ni liko wazi ni la ubadhirifu, basi sheria nyingine za nchi zipo zifuate mkondo wake, lakini pia haki itendeke na swala hili liangaliwe kwa kina.
Ni nani anayepaswa kuliangalia jambo hili kwa kina? Kwa njia ya simu nimezungumza na Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Seif Rashid akiwa Toronto nchini Canada kwa ziara ya kikazi.
Mimi niseme kwamba hapo kutakuwa na kasoro, aidha halmashauri zenyewe kutotimiza wajibu wake au waheshimiwa madiwani kwenye halmashauri hizo hawakufanya kazi zao. Kwa ujumla wake ni lazima kuna tatizo sehemu mojawapo, lakini kwa ujumla ni tatizo ambalo linaweza kudhibitiwa na kutolewa maamuzi hapo hapo kwenye wilaya hiyo hiyo. Na kwa sababu hivi tunavyozungumza watakuwa wanatusikia, basi agizo langu mimi ni kwamba kila halmashauri ambayo imehusika kwa wananchi kuchangia na wananchi wenyewe kutopata uthibitisho wowote kwamba amechangia, hilo ni kasoro na ni lazima lirekebishwe. Kitu muhimu katika uongozi, hata kama ni nyumba yako, ni lazima uwe na uwezo kwanza wa kufahamu chote kinachoendelea, na uwezo wa kufahamu chote kinachoendelea ni lazima utumie mifumo sahihi inayoweza kukupa taarifa ya nini kinaendelea wapi. Na hapo tunazungumzia mfumo wa kiuendeshaji wa kisasa wa kutumia njia za kielektroniki ili kuona Mtanzania anapata huduma kwa namna ipi, anapata huduma kwa kuonwa na nani, na vile vile dawa zilizoandikiwa ameenda amezipata. Hata malalamiko hayo, badala ya huyu mwananchi mwenyewe kuanza kutuambia sisi kwamba nimefika kwenye kituo nimekosa dawa, sisi ule mfumo utatufahamisha. Sasa kwenye maeneo ambako tutakuwa tunaendelea kupokea malalamiko, viongozi wa vituo hivyo pamoja na kamati zao hatutasita kuzichukulia hatua, kwa sababu wataturudisha nyuma katika nia nzuri hii tuliyokuwa nayo ya kumhakikisha Mtanzania.
Na hii daktari, ni mifumo ambayo labda ni kwa ajili ya maeneo ya mjini, maanake tukizungumzia vituo vya afya na zahanati ni jambo ambalo ni safari ndefu sana kufika.
Hatutafika kwenye vituo vya afya na zahanati hivi sasa hivi kesho, lakini naamini katika muda mfupi unaofuata kabla ya kipindi cha mwaka 2015 kwenye hospitali za mikoa na hospitali za kanda na hospitali za kitaifa tuwe na mfumo ambao unafanya kazi.
Mwananchi ambaye hakupata huduma na ni mwanachama wa mfuko wa afya ya jamii katika kituo cha afya au zahanati fulani, achukue hatua gani kama anaona hakutendewa sawa?
Kwenye zahanati na kituo cha afya kote kuna kamati ya uendeshaji wa kituo, tunaita kamati za afya. Mwenyekiti wake anakuwa ni mwananchi ambaye anaishi katika kijiji au katika maeneo hayo hayo pamoja na baadhi ya wajumbe wake. Katibu wake ndio anakuwa mkuu wa kituo chenyewe. Ni vema yeye aonane na mwenyekiti, na tumewaagiza vituo vile kuweka wale wajumbe wa kamati ya uendeshaji za vituo vyao vya afya nchini kote, kuweka majina yao pale kwenye matangazo ili wawe wanajulikana kama viongozi. Kwa ujumla madaraka yako pale pale.
Pengine msikilizaji, kilichotokea Mwanza kimetokea pia katika eneo lako. Unaweza kutushirikisha ukituambia katika mazingira kama hayo ungependa nini kifanyike. Nambari yetu ya simu ni 0785236938 au unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter ni BBC_Haba na Haba. Na sasa Michael Baruti yuko hapa tena kukusomea ujumbe wako kuhusiana na mada hii.
Noah Kapindo toka Mwanjelwa Mbeya anasema hii mifuko ya afya ya jamii imesaidia sana kupata huduma kwa urahisi zaidi. Savenda Mabulo wa chuo cha VETA Singida nchini Tanzania yanasema huduma hii iko mijini tu, ingekuwa vizuri na vijijini ikawepo na watoe elimu yake na faida yake. Brai Kamongo wa Kyela Mbeya, kwa sasa yuko Ifakara Morogoro, anasema kwa kweli binafsi sijaona mifuko ya afya na hata faida yake sijui. Paul Baluya wa Mwanza anasema mifuko hii ni mizuri sana, ila kama CHF bado haijaeleweka. Pia ukitumia hiyo kadi unaambiwa ukanunue, kwa hiyo elimu inahitajika kwa sana.
Asante Michael Baruti. Na msikilizaji, tumefikia mwisho wa makala hii ya Haba na Haba wiki hii, kwa ahadi ya kuwa nawe wiki ijayo. Shukrani kwa wadhamini wa makala hii, shirika la maendeleo la nchini Uingereza DFID. Msimulizi ni mimi Faraja John, msimamizi mkuu ni Michael Baruti.